Bwana,
Eh.
huu mlango una maajabu, ukiusukuma hivi unafunguka.
Sasa hayo ni maajabu, ndo utaratibu.
Ah, yani umeandikwa push nami nikapush ukafunguka.
Eh. Sio maajabu sasa kupushi ndo kusukuma huko.
Aha, bwana, mimi nisikufiche, sisi kama kawaida ni kampuni fulani hivi imesifika sana, inaitwa Mpimbwe Butchery, ni wauzaji wa maji ya Miracle.
Ah,
Ehe, maji ya maajabu ambao haya maji yanaweza kubadilisha kitu chochote kwenye maisha yako. Chochote ambacho unanuia, chochote ambacho unakiwaza inabadilisha.
Samahani. Mnaitwa Mpimbwe Bucha.
Butchery.
Sasa bucha si watu wanatakiwa wauze nyama.
Butchery kuna wai mwisho butchery.
Ndo hiyo hiyo ndo nasema si ndo nyama maana yake.
Sasa achana na nyama. Hicho hapo ni kidokezo ili watu waje kuambiwa wanajua ni nyama, afu wakutana na Miracle Water.
Ah, kwa hiyo mnawavizia.
Ni kama kuindana, mimi na mteja wangu. Ila pia nyama ukizihitaji zipo kwenye mawazo, fikra. Haya maji yanaweza kubadilisha kitu chochote. Kitu kimeharibika, umeanguka, umevunjika, una kifaa kimeharibika cha namna yoyote, ukitumia haya maji inarekebisha.
Ah, sasa ngoja mfano sisi hapa kama ulivyosoma hapo VN Subaru. Sisi tunahusika na kurekebisha magari Subaru maana yake.
Ah, bwana.
Ushanielewa, tuna vifaa vyote vya Subaru. Kwa hiyo haya maji yanaweza akacheza namba ya vifaa vyote vilivyoko huko.
Namba ya vifaa vyote na mafundi wote wakawafukuza, wakawa wanatumia tu haya haya maji. Gari linakuja wananyunyuzia kidogo hivi pa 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 pa.
Ndio inaitwa
Inaitwa Miracle Water.
Miracle Water
Yanatokea huko nani, unaweza kuniazima kidogo hiyo ramani yako?
ya ofisi, lakini
Au sijali. Atlas, sijui ni Atlas. Okay. Hii hapa yanachukuliwa maji hapa juu kwenye kilele. Huku kuna barafu, kwa tuna mega vibarafu tutakuja kuvitunza humu.
sasa nyinyi mmefikia hiyo kwenye kilele.
Ndio hicho watu wengi wanajiuliza, Mpimbwe Butchery wanaweza kila kitu.
What are you saying?
Tuamini sasa tukuletee maji nyumbani kwako.
Sawa, wewe una gari?
Ah, mimi gari sijabahatika kupata.
Eh.
Lakini unaona hapa. Hapa. Hapa ndo wanapatikana falme za Kiarabu hapa, falme za Kiarabu. Hawa watu wanatumia maji yetu. Ukija hapa,
Nimekuuliza vizuri swali hilo, nataka kujua wewe una gari?
hapana, sijabahatika.
Unatamani kuwa nalo?
Tamaa, kuna muda tamaa, wanasema tamaa mbele, afu mauti yanafanya nini?
Eh. Yaani nauliza unamzuka nalo gari?
God have mercy upon us.
Okay, to make a long story short, ninayo. Mimi pia ni mwanadamu.
Ah, unapata matamanio ya gari. Sasa si una Miracle Water?
Ana kuna muda ananishika. Haya hapa ndo hilo unasikiaga nini kwamba sio mganga ajigangi.
Mganga ajigangi.
Wanasema hivi, ukitukana mamba hutovuka mto.
Eh. Ah, wewe ulimtukana mamba.
Kuna muda nilimtukanaga mamba lakini sasa hivi
Kwa hiyo ngoja nikuulize, maana mimi sitaki kuandikia mate.
haya maji ngoja nikwambie, mimi nilikuwa mweusi zaidi yako.
What are you saying?
Wewe unaniita cheusi.
What are you saying?
Ehe, ila nitumia haya maji ndio hapo kidogo karangi kanakuja kanakuja kanakuja. Ukinywa haya maji, kwa mfano hutaki kuwa mrefu. Unaona wewe ni mrefu, inawezekana mabinti wanakutaka sana, wanataka kupunguza idadi ya mabinti. Unakunywa haya unakuwa mfupi. Alafu unakunywa haya unakuwa mweupe. Baada ya mabinti wanakuwa wakija, hey, hawakukuti.
Kwa hiyo maji nikinywa naweza nikawa mweupe.
Ah, bwana.
Mifuniko mingapi au yote?
Ukinywa kifuniko kimoja unakuwa mweupe. Ukiongeza vingine wewe unakuwa hapo hapo, yani unabadilika, unaelekea kwenye ualbino.
Sasa tusiandikie mate.
Sasa unaandikia mate tena.
Haya, tusiandikie mate wakati maji yapo. Ngoja nigugumie, alafu tuone huo weupe uko wapi.
Ehe. Ngoja wewe. Usiongeze sana wewe. Ishia hapo hapo. Kata hapo. Yameze. Sema miracle.
Miracle.
Soko. Miracle.
Miracle.
Ehe. Unasikia sasa kwa kitu kinabadilika, unasikia mabadiliko ndani.
Kinabadilika wapi? Kinabadilika wapi? Si ni maji haya. Ndio nakuuliza haya, huo weupe uko wapi?
Yaani huo
Au huu hapa?
huu sio wenyewe. Angalia.
Eh.
Imeanza na meno.
Meno yalikuwa hivi hivi bwana, meno yangu meupe. Ngoja tuone haya Miracle Water tuone.
God have mercy upon us.
Hebu subiria kidogo. Hapo. Kidogo. Watu. Sawa. Hapa sasa huo upe wake ni wa taratibu. Sasa unaweza ukarejea kuyamaliza. Ako hapo unaniachaje?
Ndio hapo ni sasa nakuachaje hapa kuna nini?
Ah, umemaliza?
Huo weupe uko wapi?
Unataka kuwa mweupe kweli?
Lengo sio mimi kuwa mweupe. Lengo ni kushike tu na huo mpimbo wako.
Ah, lakini umeona maji yanavyosaidia.
Yamesaidia nini?
Yanakata kiu. Sawa, na ukufanya mweupe.
Hebu nisikilize, sawa. Kama ulivyoona hapo. Sisi tunadili na watu wenye magari. Pameandikwa hapo VN Subaru.
Wa makabila gani? Maana mimi ukindaga mimi Msukuma, sio Wasukuma tuwasalimiana Uliweswe.
Sasa mkisalimiana uliweswe.
Unaitikia weswe mkoina hii.
Haya, weswe weswe, hiyo mkoi nayo utaiongezea mwenyewe.
God have mercy upon us.
Ninachotaka kukuambia kwamba umeona hapo VN Subaru tunashughulika na kurekebisha magari aina ya Subaru. Vifaa vyote vya Subaru hapa vinapatikana. Si umeelewa? Ukitaka si oil kwa ajili ya Subaru ambayo ni standard ndo hapo, sio unatuletea vimaji hivi useme umemiminia maji kwenye Subaru ipone.
Au amenibadilishia popo.
Hamna utaratibu huo. Miracle ndo zinatokea hapa. Unanisikia? Oh, na maji yamenishibisha. Nisikilize sasa. Hiyo miracle tunayokuambia ndo inatokea hapa. Hapa gari linakuja mongonyo mongonyo. Gari limemong'onyoka, lakini hapa wanatibu. Hapa ndo wanafanya miracle sasa.
Sasa mimi hapa kwa jamaa aliyetoka nao Nigeria akasema haya hapa kwa kanisa moja Nigeria na
Ndugu yangu, hebu naomba nenda basi nje hapo, kuna wateja wanatakiwa waingie tuwasikilize. Sisi kama VN Subaru tujue tunawatibia vipi. Achana na hizo miracle zako.
Okay, family line naweza nikakusaidia msaada mwingine, naweza nikatabiri maisha yako kuhusu kesho. Weka mikono hapa. Okay. Inaonyesha wewe una hela ila huzitoi. Kama una hela hapo, nipe ili kwamba niweze kuziwe maji ni eneo mengine mazuri.
Ambacho story ni hela tu, ila watu wapumbavu nje na watoa.
Ah, sasa unanipeleka wapi?
Twende, twende Mpimbwe.